Siku zinakimbia kweli kweli, huwezi ukaamini kwamba leo ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016. Kwa maana hiyo, kwa mwezi huu wa kwanza ambao kidogo unaonekana umebana karibu utakwisha. Leo ni siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Serikali imewaonya maafisa elimu na walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari kuacha tabia ya kutoa takwimu za uongo kuhusu sekta hiyo, kwani kitendo hicho kinakwamisha maendeleo. Austin Biadi ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Kupika takwimu za uongo ni tabia ambayo imezikumba sekta nyingi hapa nchini. Hii inatokana na uvivu wa watendaji kushindwa kufika katika maeneo ya pembezoni kukusanya takwimu hizo na badala yake kusalia wamekama ofisini. Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo amesema serikali inashindwa kupanga mipango ya maendeleo ya elimu kutokana na takwimu za kupika.
Ukitaka takwimu leo hii, leo unapata takwimu nyingine, ikifika saa 12 unapata takwimu nyingine, kesho unapata takwimu. We don't have statistics zile ambazo ziko reasonable katika nani. Tuna matatizo hayo ya msingi.
Naibu Waziri Jafo amewataka pia wakurugenzi, maafisa elimu na watumishi wote kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kuacha alama pale wanapostaafu au kuhamishwa katika kituo cha kazi.
Mtumishi yoyote aliyokuwa makini, usifanye kazi kwa vile unalipwa mshahara tu peke yake, hapana.
Waziri Jafo amesema hayo katika mafunzo ya mpango wa Lipa Kulingana na Matokeo ambao unalenga kuboresha sekta ya elimu hapa nchini. Nao baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri waliohudhuria mafunzo hayo wamesema wataenda kufanya maboresho katika shule zao, ikiwa ni pamoja na kuweka mlinganisho kati ya walimu na wanafunzi.
Tunaenda kutoa walimu kutoka kwenye shule ambazo zina walimu wengi na idadi ya wanafunzi ni ndogo, tunawahamishia kwenye shule ambazo zina walimu wachache wakati idadi ni kubwa.
Tayari tumeshaona maeneo ambayo sasa tunaweza tukaenda tukarekebisha ikama hiyo ya walimu pamoja na upungufu ambao tulionao kwa maana ya kuja kujazia ili tutakapopata sasa waajiriwa wapya tuweze kujua mahali pa kwenda kuwapeleka.
Serikali imeshtushwa na kitendo cha baadhi ya watendaji wa mikoa na wale wa wilaya kuwachukulia hatua ikiwemo kuwasimamisha wauguzi na wakunga bila kufuata taratibu na kuwataka kusitisha vitendo hivyo mara moja. Taarifa ya Ntebashima Edward inakuja kwako na Sofia Kesi.
Nyuso zao zimetawaliwa na bashasha. Hiyo ni baada ya mwana waliyemsubiri kwa miezi 9 kuwasili salama. Shukrani za pekee kwa mkunga aliyekesha usiku na hata mchana kuhakikisha anafanikisha ujio wa mwana huyo. Hata hivyo bado hali ni tete, kwani vifo vya mama na mtoto vitokanavyo na uzazi vimeendelea kuongezeka kwa kasi.
Takwimu zilizotoka mwaka huu, vifo vinapanda badala ya kushuka, na vifo sasa hivi ni 556 kwa kila vizazi hai 100,000.
Tayari serikali imeliona hilo na kuja na mkakati wa kukabiliana na vifo vya mama na mtoto vitokanavyo na uzazi.
Kwamba tunataka kila mwanamke Tanzania ambaye ataenda kujifungua katika kituo cha umma cha tiba anahudumiwa na mtu mwenye ujuzi.
Mbali na kuainisha mikakati hiyo, Waziri Ummy anakwazwa na hatua zinazochukuliwa na baadhi ya watendaji wa mikoa na hata wa wilaya dhidi ya wauguzi na wakunga.
Pale ambapo muuguzi au mkunga unadhani amekosea, zipo taratibu za kufatwa na sio kuwaingiza ndani, kuwafunga, kuwaweka lock up.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ametoa tahadhari hiyo wakati wa uzinduzi wa mradi wa Mkunga Okoa Maisha uliopo chini ya chama cha wakunga nchini TAMA.
Wakati vikosi vya jeshi la ECOWAS vikisubiri amri kuanza kumwondoa Rais Yahya Jammeh madarakani, taarifa zinadai kuwa Rais Jammeh amempigia simu Rais mteule Adama Barrow kumkaribisha ili amkabidhi madaraka. Saleh Masud ameangazia kisa hicho na kutuandalia taarifa zaidi.
Ameongoza nchi ya Gambia kwa zaidi ya miaka 22 na hata muda wake kikatiba ulipoisha hakutaka kukabidhi madaraka kwa amani. Huyu si mwingine ni Rais Yahya Jammeh ambaye licha ya kushindwa kwenye uchaguzi na rais mteule Adama Barrow amekataa kuondoka madarakani huku akiomba aongezewe muda wa kung'atuka madarakani. Wakati dunia ikisubiri Jammeh kutekeleza takwa hilo, baadhi ya wakazi jijini Dar es Salaam wamezungumzia tukio hilo na kupongeza uamuzi wa Barrow kuapishwa nchini Senegal.
Kitendo cha rais mteule wa Gambia kuamua kwenda kuapishiwa katika nchi ya Senegal katika ubalozi ule ni uzalendo mkubwa wa rais yule kwa kuiepusha nchi yake katika machafuko, lakini pia kuonesha namna gani anataka sapoti ya nchi washirika walio karibu yake.
Ningependa kumshauri rais anayeondoka madarakani angeombwa kwa kisepti au akubaliane na matokeo ili alete ajenge demokrasia na ajenge amani ndani ya hiyo nchi ya Gambia.
Naye mhadhiri wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Amon Katunzi ametoa mtazamo wake na kupendekeza ikiwa Jammeh ataondoka madarakani ni vyema Barrow akaapishwa tena nchini Gambia.
Kwa kile kitu ambacho kimeshatokea, kwa vile rais ameshaapishiwa huko Senegal, basi mimi naomba hiyo ifuatwe, lakini pia arudi nchini kwake, lakini pia ashawishiwe Yahya aelewe umuhimu wa demokrasia, ipokelewe na arudi kuapishwa pale nchini kwake, pamoja na kwamba ameapishwa kwenye ule ubalozi wa Senegal.
Wakati maoni hayo ya Watanzania yakitolewa, bado hali ya sintofahamu inaendelea kutokana na majeshi ya ECOWAS kuanza kuvuka mpaka kuingia nchini Gambia.
Unapopata wadhifa wowote ule, ni vema kabisa na vizuri ujue kuna siku moja utaondoka katika wadhifa. Kwa hiyo mara tunapokuwa umeingia, ni vizuri ukaweka mikakati yako na ukajua nini unataka kukikamilisha wakati unapokuwa umepewa hayo madaraka. Wakati serikali ikiwa kwenye maandalizi ya bajeti ya mwaka 2017-2018, halmashauri nchini zimeagizwa kutenga fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya maktaba na ununuzi wa vitabu mashuleni. Salum Mwenye Mkuu ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Dr. Bahem.
Tanzania ya viwanda inawezekana inaonekana kuiteka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, ambapo kaimu kamishna wa elimu Nicholas Bureta akikabidhi maktaba iliyoboreshwa kwa ufadhili wa Sahara Foundation amesema Tanzania inaweza kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo 2020.
Jitihada za serikali hii kuwa tufikie Tanzania ya viwanda, lakini kubwa zaidi tuweze kufikia nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025.
Kukabidhiwa kwa maktaba hiyo iliyogharimu shilingi milioni 30 ni mpango wa Sahara Tanzania Limited kurejesha kiasi cha faida iliyopata kwa jamii, ambapo Mwajabu Hemed ni afisa maendeleo ya biashara wa kampuni hiyo.
Sahara Foundation imechukua nafasi kuja kufungua library huku, ni kama mwanzo wa kuwakuza vijana kuanzia kwenye kielimu na mambo mengineyo ambayo yataendelea kuja na kuendelea kufanyika.
Jovinus Mutabuzi ni mkuu wa sekondari ya Pugu na Elias Rogerela ni rais wa wanafunzi katika shule hiyo. Wanazungumzia tija ya maktaba hiyo.
Tunashukuru kwa sababu Sahara pamoja na Reach International kuachia kwa kutupa tu vitabu. Wameweza kutupa semina ambavyo wametoa semina kwa walimu 15.
Kwa kuwa library ya mwanzo haikuwa inakidhi mahitaji, tunatumaini kwamba library hii mpya itaweza kuinua ufaulu wa wanafunzi wa Pugu Sekondari. Kama unavyojua, wanafunzi wengi na vijana wengi wa Tanzania hatuna moyo wa kusoma.
Kama hatuna moyo wa kusoma, inabidi tuongeze moyo wa kusoma ili library au maktaba tuweze kuzitumia kikamilifu kwa ajili ya kujifunza na kuongeza maarifa zaidi. Kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake huwa halitui ama halifumbi, na leo kadhalika ameona kitu. Ameona kitu gani? Karibu.
La haula la kwata, shule hiyo na hili ni darasa. Hebu ona hivyo, umeona eh? Madarasa hayo ni shule ya msingi Likongowele wilayani Kilwa Lindi huko. Watoto elimu wanaitaka, lakini mazingira ya shule hayawataki hata kidogo, kama unavyoona hapo. Taban hoi, kuta zimetoboka, hakuna hata milango. Tazama hapo, darasa fwa, mwendo wa sogea nikae, sogea nikae. Darasa halitoshi wanafunzi laki. Mwewe anaumia mno, anaumia sana. Elimu hakuna hapo. Si kwa ubaya, mwewe anataka kujua wahusika mpo ama hampo.
Na kama mpo, basi shule hii haionekani au ni genge la makuzi tu? Haiwezekani. Chonde chonde chonde, tafadhali wekeni sawa hili wahusika. Watoto waipende shule, tupate madaktari wazuri, tupate waalimu wazuri na wataalamu wengine wakali, na si vinginevyo. Anajua mwewe hamkawii kumwita mnoko, lakini kwa hali hii unoko unokoni tu. Yeye ameonesha. Kisha kutoka mkoani Lindi huyo.
Asante sana Mwewe, lakini pia asante sana kwa KCB Bank. Punde mimi na wewe sote tutakuwa katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.